Ni kitabu kwa jina Kwenye Kivuli cha Mauti au kwa kimombo In the Shadow of Death, ambacho kinanakili hadithi za wanawake mbalimbali humu nchini waliopitia mambo ya kushtua wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi. Wanawake ambao walipoteza makazi yao, wakanajisiwa na wengine kuambukizwa virusi vya ukimwi. Wanawake ambao licha ya yote yaliyotendeka wana ujasiri wa kutoa hadithi zao kwa ulimwengu. Na waziri wa haki na maridhiano Martha Karua alikuwa hapa kukizindua kitabu hiki kilichozinduliwa baada ya kukamilika kwa siku 16 za shinikizo dhidi ya unajisi wa jinsia.
I do not think that the recognition that gender-based violence is a human rights issue is in everybody's mind all the time. If it was, reports by women of gender-based violence would not be trivialized.
Tume ya Waki ilifanya uchunguzi wa visa vya unajisi wa jinsia katika ghasia hizo, lakini ni wazi kwamba idadi hii ni kubwa zaidi, kwani katika utafiti na mwandishi wa kitabu hiki takriban wanawake 60 walijitokeza na ushahidi wa kunajisiwa na vikosi vya kulinda amani pia vimelaumiwa pakubwa.
We expect that the government put the mechanism to address gender-based violence in a more holistic manner, both in terms of institutions, in terms of resources, in terms of building capacity, and in terms of also creating awareness among the community to understand that violence against women is a violence against humanity.
Why would a uniformed person on duty become the rapist, become the violator, when they should become the protectors?
Hata hivyo, Karua anadai kwamba ghasia zilizoshuhudiwa ni kutokana na jinsi jamii inavyolea watoto kuwaangalia wanawake.
We need a very serious campaign that must begin in our homes when we teach our children to respect each other irrespective of gender.
Tume ya Waki ilitoa pendekezo la kuundwa kwa vitengo vya kushughulikia kesi za unajisi katika ghasia za baada ya uchaguzi. Esther Kahumbi, KTN Leo.